Tuendelee studio East Azam. Ndugu yangu pia Jimbo yuko wapi? Tuendelee Uncle Shante. Kiukweli watu ni wengi sana na leo tutatambulisha baadhi, lakini kuna wengine pia. Najua lengo kama vijana ni kuhakikisha kwamba wenyewe kwa wenyewe tunashikamana na kutengeneza kitu ambacho kwa namna moja nyingine kitaongeza ajira kwa vijana zetu. Sisi tumepata nafasi leo, lakini kupitia sisi wenye nafasi basi tutengeneze kitu ambacho kina nguvu na kuwapa fursa wengine ambao pengine wako mtaani hawajapata fursa bado. So niko na ndugu zangu wengi kadhaa, dada zangu na kuna kama Dangote ndani kuhakikisha tu kwamba jambo linaenda na vijana wengine wengi kutoka mtaani basi wanapata fursa mbalimbali. Tuendelee ndugu yangu. Tutakuwa na mada muhimu pia, lakini kwa bahati mbaya madam hatuko naye ndani siku ya leo, lakini pia ni miongoni mwa watu ambao tuko naye pia katika ile gurudumu. Tuendelee mbele. Tuko na dadangu Esma pia. Esma uko ndani? Esma pia naye kwa bahati mbaya tukuweza kuwa naye ndani, lakini tuko naye pia. Tuko na kaka Mkojani vile vile, Mkojani yuko ndani. Tuendelee. Tuko na Moses Yogo, lakini Moses kwa bahati mbaya leo yuko Mbeya, sababu asubuhi ya leo nilikuwa niko Mbeya na shoot, so wao nimewaacha kule. Tuko na ndugu yangu Aristote pia. Aristote yuko wapi? Tuko na bwana harusi.
MWIJAKU pia naye yupo, MWIJAKU yupo ndani pia na t-shirt yake na nilio. Hii shughuli inaitwa lazima iende. Karibu sana. Tunaendelea tena. Sio picha ya J bado. Eh? Okay. Wanasema picha ya J nadhani kule kuna kina J na kuomba RJ. Na mtu wa mitambo anaonekana anafita na J. Hawa ni baadhi ya watu ambao tuko nao, lakini kama nilivyowaambia tuko wengi. Sisi kama vijana ambao tunapenda maendeleo, vijana ambao tunataka kuendelea kuletea heshima na sifa taifa letu, tukasema hapana, katika jambo hili lazima tukutane kwa pamoja na tulifanye kwa pamoja, tukiamini kwamba kesho na kesho kutwa mwanzo wa jambo hili tutaenda kutengeneza ajira kwa watu wengine. Kiangalia watu waliokuwepo hapa, Mheshimiwa Waziri, wote wana nafasi, wana majina makubwa, wana vipato vikubwa. Au bwana, ingekuwa labda pasipo binadamu wetu sisi, pasipo mapenzi yetu kati yetu, pengine ingekuwa ngumu kuwepo hapa, kwa sababu hawakuwa hapa kwa sababu ya kipato, hawakuwa hapa kwa sababu kwanza sisi kama Watanzania tunapendana, tunasapotiana na pia nisisitize kwamba ni watu ambao pengine watu wakiona vitu vingine vya kwenye mitandao wanaweza kuhisi kuna mambo ya kiuhasama, lakini hapana, sisi ni tasnia kama tasnia zingine za mipira ambazo wanacharuana kila siku. Napendaga nikikutanaga na msemaji wa Simba au msemaji wa Yanga, wanakutana wanafurahi, wanacheka, wakaenda katika kazi zao wanacharuana. Ndio mambo yanatakiwa kuwa hivyo, lakini kusiko na vinyongo na uadui na inaipendeza, hatutaki tasnia hiyo. So Mheshimiwa Waziri, kwa kama utaniruhusu, naomba nikukaribishe ili tupate picha pamoja na baadhi ya watu ambao tuko hapa sasa hivi. Ni pia siku nyingine tutakuomba tena, kwa sababu tutaongezeka, kuna wengine tena tunawatambulisha kesho. Mheshimiwa Waziri, nakuomba karibu.